Okay, yes, welcome to Wanaivasha TV. Hii ni Wanaivasha TV na mimi naitwa Ndung'u wa Naivasha. Nimeokoka. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Kwa hivyo na leo tuko hapa katika studio hapa Wanaivasha TV na niko na wageni siku ya leo, na kwa hivyo tunafurahia sana kwa sababu Mungu amekuwa pamoja na sisi na tunafurahia sana kwa sababu Mungu ametubariki. Natumai ya kwamba uko mzima hapo ulipo. Asante sana kwa kuwa unatufuata. Ukitaka kutupata, tutafute pale YouTube Wanaivasha TV ama Ndung'u wa Naivasha. Facebook, Instagram na TikTok, hapo utatupata. Kwa hivyo siku ya leo tuna furaha sana maana tuko na mhubiri na tunajua ya kwamba atatupea neno, maana neno ni Mungu. Hii studio yetu, hii TV yetu ni ya kulainisha mambo na tunalainisha hata kwa njia ya maandiko. Kwa hivyo hii ni gospel. Kaeni karibu na sisi, msitoke hapo kwa mitambo. Kwa hivyo nataka niwakaribishe watumishi wa Mungu hawa ili waweze kutusalimia na ili tuweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mzima eh?
Asante. Mzima kabisa.
Tuko na brother mwingine hapa Ole Siba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa brother Isaac, salimia watazamaji wa Wanaivasha TV, uwasalimie, uwaambie jina lako, uwaambie okay, kama utataka kuambia umetoka wapi, lakini uwaambie jina lako, alafu sasa tutaendelea.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm.
Karibu sana.
Okay, asante sana Wanaivasha TV, tuko hapa ndani kwa sababu tumekuja ndio tuweze kusemesana kuhusu neno la Bwana.
Yeah. Yes.
Kwa majina yangu mimi naitwa Isaac Waithaka wa Gachuhi Philip.
Thank you. Okay.
Ndio.
Isaac wa eh?
Wa Gachuhi Philip.
Waithaka nani?
Ndio, Isaac Waithaka wa Gachuhi Philip.
Oh, Isaac Waithaka wa Gachohe Philip.
Asante.
Asante sana Waithaka. Tunajua ya kwamba wewe ni mhubiri na ndio maana tumekukaribisha kwa hii TV yetu.
Ndio. Mhm.
Sasa ninataka nikupatie usukani huu. Sasa uchukue nafasi hii uweze kutupa neno la Mungu na ama kutuambia kile umetuletea.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio.
Alafu sasa utajua sasa wewe ndio umekuja na Ole Siba, si ni kweli?
Mm. Mm.
So sasa wewe ndio utajua kama utamkaribisha ama namna gani.
Ndio.
So kutoka hapo, welcome.
Asante sana. Mm. Asante sana msikilizaji wetu mahali popote ulipo. Tumekualika hapa jioni hii ya leo kwa sababu hakuna jambo muhimu na jambo mzuri kama kusikiza neno la Bwana. Neno la Bwana ndiyo chakula ile muhimu na chakula mzuri mpaka ya kukujenga kiroho. Praise the God. Hapa kabla tuanze, tungetaka kumkaribisha kila mtu mahali popote alipo, mawazo yako uisanye mahali moja, ndio tuweze kupelekana polepole tukiwa pamoja. Na hata hapo ningetaka tuanziwe na maombi. Tumekuja na mgeni wetu hapa anaitwa Ole Simba. Ningetaka atagulie kwa hali na maombi ndio tuweze kuendelea.
Tuamini na tuombe. Baba, ni asanti, ni asante Mungu aliye mbinguni. Hakuna Mungu aliye kama wewe Baba. Msikilizaji wetu Mungu tumemweka mikononi mwako Mungu, walio wanaotutazama Mungu tumemweka mkononi mwako Mungu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Baba. Hii huduma yako Mungu tunajua itaenda mbali na tunaiweka mikononi mwako Mungu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Baba. Tukienda kusikiza neno lako Mungu, tunaiweka mbele yako Mungu, uweze kutubariki na uweze kuwa pamoja nasi Mungu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Baba. Kwa haya yote Mungu, naomba hata na kuamini. Amen.
Asante sana Ole Simba. Huyo ni kijana anaitwa Ole Simba, kijana wetu tunamuona, ukifuata yeye utamuona. Kwa hivyo usiachilie hapa kwa Naivasha TV, tuendelee kuwa pamoja tukiwa na akili tumeisanya mahali moja, ndio sasa sisi wote tuweze kupelekana kwa njia moja. Praise the God. Neno la leo ningetaka tuangalie kuhusu yale mambo inaweza tupee baraka. Amen. Hii tunatafuta baraka namna gani? Ninakumbuka kitabu ya Samueli wa kwanza mlango wa 9. Tuanzie hapo mstari wa 2, tuende wa mstari wa 5, wa 6 mpaka hapo wa 8.
Na ndiposa tuweze kuendelea pamoja. Kwa hivyo kama wewe uko mahali ulipo, uko na Biblia yako, ni vizuri tukiweza kupelekana. Mstari tumesema Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 2, na ningeomba utusomee hapo.
Wacha nikusomee. Umesema gani?
Hapo mlango wa 9, Samueli wa kwanza hapo mlango wa 9.
Samueli wa kwanza mlango wa 9. So hata uko hapo
Hapo usome mlaini wa 2.
mlaini wa pili.
Ndio tujue mahali vile tunaenda, tunaelekea kwa nani.
Samueli wa kwanza mstari wa 9, mlango wa 9 ya mstari wa pili, si ndio?
Mstari wa 2.
Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakukuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote.
Enda mstari wa 5.
Nisonge.
Mstari wa 5.
Niruke.
Wende mstari wa 5
Okay, mstari wa 5 inasema hivi
mpaka wa 8 hapo.
mpaka wa 8. Okay, mstari wa 5 inasema hivi. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya, na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi. Mstari wa 6. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa. Sorry. Mstari wa 6 inasema hivi. Naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa. Yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye aweza kutuambia habari ya safari yetu tunayoienda. Okay, mstari wa 7. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Mstari wa 8 inasema hivi. Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha. Nitampa huyu mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Thank you.
Praise the God.
Tumefikisha. Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo neno inatufunza vizuri sana. Ni neno ambaye inatuweka nguvu mioyoni yetu. Inasema ya kwamba hapa ni mzee alikuwa anaitwa Kisu wa familia ya Benjamin. Pale Israeli kulifuatanwa na hizo familia. Praise the God. Kwa hivyo huyu alikuwa wa ukoo wa Benjamin na alikuwa na kijana wake aliitwa Saulu. Praise the God. Kwa hivyo wakati mmoja hiyo punda ya baba yake zikapotea. Na wakati ule punda zilipopotea, akaanza kufikiri atafanya nini. Akaona sasa ni lazima punda zake zitafutwe. Na akaita kijana wake huyu Saulu. Na tunaambiwa vizuri na Biblia ati hakuna mtu mwingine alikuwa mrembo kama yule kijana anaitwa Saulu. Pia urefu wake Israeli kote hakuna mtu alikuwa mrefu kuliko yeye. Praise the God. Neno linasema ya kwamba wakati zile punda zilienda, akaita kijana yake akamwambia Saulu, kunja, mimi nataka uchukue huyu mtumishi wetu muende naye mpaka mtafute zile punda zangu. Praise the God.
Wakati walisafiri wakabeba chakula zao na wakawa wanaenda safari mrefu, safari kuenda kuenda kuenda, wakitafuta punda za baba yake. Praise the God. Na wakati wanaitafuta walifika mahali sasa wakachoka, wakamaliza chakula na safari yao, wakaona sasa ni kama tuko mwisho. Praise the God. Na wakaambiana sasa sasa kwa sababu hii ni wakati tumemaliza masiku kadhaa na chakula yetu sasa imeisha, tufanye nini? Naye Saulu akamwambia huyu mtumishi wao, turudi nyumbani, labda baba ameacha kufikiria kuhusu punda zake, sasa amefikiria kuhusu sisi. Praise the God. Sasa naye yule mtumishi akagoga goga Saulu. Praise the God. Akamwambia hapa kwa hii kijiji kuna mtu wa Mungu, mtu wa maono. Wakati ule wa zamani mtu wa maono, wakati huu ndio nabii. Praise the God. Kwa hivyo wakati ule walimuita mtu wa maono. Hapo usishindwe Biblia inasemaje? Huyo ni nabii wa Mungu. Na wakati walienda wakaambiana sasa huyu nabii wa Mungu lazima tumuendee, ndio atuambie kuhusu hii njia yetu. Saulu ameangalia, huyu kijana ametuambia tuende kwa mtumishi wa Mungu. Wakamuuliza sasa, chakula hatuna, tumemaliza. Ni nini tutapelekea yule mtumishi wa Mungu? Naye huyu sasa wakawa chakula hatuna, sasa wakawa maji tumemaliza, sasa wakawa hatuna kitu lingine. Na Saulu akataabika rohoni kujiuliza ni nini tutapelekea yule mtumishi wa Mungu, yule nabii. Praise the God. Kwa hivyo huyu kijana mtumishi wao akamwambia, mimi niko na shekeli fubu la 4. Haleluya. Kwa hivyo naye wakati walisikia wako na kitu mkononi, wakasema sasa ni kweli hapa tuko na kitu ya kupelekea nani? Nabii wa Mungu. Akawa na nguvu na wakasafiri. Na nikuambie leo hii walipofika na wakakuta yule nabii, kutoka kurudi kwake alikuja akiwa mfalme wa Israeli. Praise the God. Kutoka kwa ile kitu umeshika na mkono wako. Wewe sasa mtu wa Naivasha TV, wewe umetutazama leo jioni hii ya leo, ninataka kukuuliza nini iko mkononi mwako? Haleluya. Praise the God. Unataka kubarikiwa? Watu siku hii wamefika kuchanganyikiwa. Haleluya. Kwa sababu wanaomba Mungu, wanataka kubarikiwa bure. Praise the God. Sasa jiangalie ni nini umeshikilia na mkono wako jioni hii ya leo, na uweze kufikiria ni nini itapelekea nabii wa Mungu. Praise the God. Ndio aweze kuniashirisha mbele ya Bwana niweze kupata baraka. Haleluya. Pole, niko na kahoma kidogo.
Sorry, sorry, sorry.
Unakumbuka wakati Musa alikuwa pale na watoto wa Israeli. Yeye ndiye aliongoza watoto wa Israeli, lakini walienda wakafika mahali. Praise the God. Walipofika mahali mbele ni maji, na hii maji si tu maji kidogo, si tu maji ya besheni, ni ziwa kubwa sana. Na ndani ya ziwa tunajua kuna wanyama wako huko kwa maji. Praise the God. Nyuma kuangalia ni wale watu wa huko Misri wanawafuata ndio wawaue ama warudishe Misri. Praise the God. Na wakati huo wasa wakawa wanaulizana, kai tutafanya nini? Woi Mungu wangu, Musa umetuleta hapa, sasa tutafanya nini? Naye Musa akaanza kuomba Mungu. Naye Mungu aliuliza nabii Musa, Musa, ni nini uko naye mkononi mwako? Praise the God. Akasema niko na vimbo. Akaambiwa weka vimbo hiyo kwa maji. Praise the God. Walipoweka ile vimbo kwa maji, njia ikakatika. Praise the God. Kwa hivyo kuna njia mahali hapa hakuna njia. Njia ikajiunga mahali hakuna njia. Kwa hivyo hiyo neno inatukumbusha mpaka siku ya leo ati kuna mahali kunaweza kuwa na njia, mahali panaonekana hakuna njia. Praise the God. Hiyo ni neno mzuri, inatuonyesha vizuri. Nikimalizia, sitaki kutupa muda sana. Nataka kuongea kuhusu kitabu ya Wafalme wa Pili. Wale tunapelekana pamoja. Mambo hatutasomewa. Kwa hivyo nataka tuende pamoja na Biblia. Wafalme wa Pili mlango wa 4. Wafalme wa Pili mlango wa 4. Huyu ni mama, alikuwa mama mjane. Praise the God. Na huyu mama mjane akawa Ametaabika maana bwana yake ameaga asaa kufa. Praise God. Wakati alikufa akaachua wa vijana wake wawili. Na pale sasa ukiwa wewe unajua wakati umeachwa na mtu wako, ile ni mzee, ile ni mama, ile ni mtoto ama ni nani, kuna vile uchungu inakuwanga ndani ya roho yako. Kwa hivyo kuna maumivu mingi ndani ya roho yako. Kuna maswali mingi unajiulizanga, hii safari nitaenda aje sasa? Praise God. Lakini kuna watu hawakujali ati wewe unalia nini. Praise Wanaifasa. Kuna watu hawakujali.
Hiyo ni kweli.
Mzee Simba, kuna mtu hawakujali ati wewe shida ile uko naye ni shida gani. Kuna watu hawajali hiyo. Kwa hivyo kukakuja mtu kwa ile boma ya yule mama mjane, na akasema, si mimi nimekuja kukujia deni yangu, kabla bwana yako akufe alikuwa na deni yangu. Praise the God.
Amen.
Sasa amekuja kuitisha deni mahali kuna maombolezo. Praise the God. Lakini hajali hiyo yote. Na akasema, mimi sasa ile kitu nataka hii vijana wako waende wakawe slave kwangu, watumwa. Praise the God. Hiyo sasa alipofikiria yule mama, akashindwa sasa atafanya nini. Akaangalia roho yake, akaangalia boma yake, akashindwa sasa ile kitu mimi nitafanya ni gani. Akakumbuka kuna nabii Elisha. Praise the God. Akatembelea kwa nabii Elisha, akamwambia, mtumishi wa Mungu, nimekuja na nimekuja kwa sababu bwana yangu wewe unamfahamu, maana mmefanya kazi pamoja. Na wakati mmefanya kazi pamoja, wewe unajua alikuwa mcha Mungu vilivyo. Praise the God. Kwa hivyo mimi na pale nyumbani nimekuja unipe advice, unipe usaidizi, kwa sababu nyumbani kuna mtu amekuja na anataka hii vijana wangu wawili wakuwe watumwa. Praise the God. Naye alimuuliza Nabii Elisha aliuliza yule mama, uko na nini kwako nyumbani ndio nikusaidie? Na kwa hivyo ni nini umeshika wewe ndio usaidiwe? Siku ya leo ni swali tu unataka ujiulize na roho yako, Mzee Siva, ni nini uko naye ndani ya roho yako, kwa mkono yako, kwako nyumbani? Mama akasema, mimi mtumishi wa Mungu sina kitu, sina kitu, lakini nyumbani niko tu na mafuta kamtungi kamoja. Praise the God. Elisha nabii akasikia mama ako na kitu. Labda yule mama alikuwa anaona hana kitu chochote, lakini hii ni kitu kubwa sana mama ako nayo, na hakuwa anaona kama ako na kitu. Kwa hivyo nabii anaona kitu kubwa, akamwambia, kumbe uko na mafuta nyumbani. Hey, mtungi moja basi, enda hapo kwa hiyo kijiji yenu, ingia boma kwa boma, kwa wale watu mnaokaa na wao huko vijijini, uombe mitungi mingi mingi kama vile itawezekana. Praise the God. Na mama akaenda akaomba mitungi, akaambiwa na nabii, baada ya kuomba ile mitungi, mjifugie na watoto wako hao wawili kwa nyumba na mfuge mlango, muanze kuonosa mafuta. Mkionosa mtungi baada ya ingine, mkiile imejaa, munaweka kando. Praise the God. Wakaingia nyumba, wakaeka mafuta, wakaeka mafuta mpaka mitungi ikajaa, ikiwekwa kando, mpaka mama akauliza kijana, kuna mtungi ingine? Ikawa sasa hakuna mtungi ingine. Akasema sasa imetosha, imekuwa imejaa na mafuta kwanza hapo ikaanza kujikata kwa sababu hakuna mtungi ingine. Alifurahi mama, akaenda kwa nabii, akamwambia nabii, mafuta imejaa. Ayo nabii akamwambiaje? Enda nyumbani uuse hiyo mafuta, uende ulipe hiyo deni yako yote, na ile itabaki mujisaidie na watoto wako. Praise the God. Kwa jina ni IZACK Waithaka, na mpenda watu wa hii TV ya Wanaivasha, na muwe karibu na karibu na karibu tena. Asante sana.
Thank you very much. Thank you very much. Hilo ni neno mzuri sana na tumefurahia sana. Hilo ni neno mzuri sana. Ubarikiwe sana Waithaka. Ubarikiwe sana.
Amen.
Maana hilo ni neno mzuri sana na najua wamesaidika na wataendelea kusaidika maana utakuwa unakuja.
Amen. Asante sana.
Sasa hatutatupa masaa, nataka nimkaribishe Ole Simba, una kitu ya kusema?
Mimi nimefurahia sana.
Umefurahia?
Ay.
Mimi nataka hii mzee, huyu mtumishi ya Mungu akuje ongeleshe watu wetu.
Asante. Watu wa yeah,
Nimeona akona kitu ametubebea.
kabisa.
Na hii kitu ametubebea sitaki akae naye, si tuko na wivu, tunataka atugaie.
Agawie watu ndio waweze kusaidika.
Agaie watu, watu wasaidike.
Yeah.
Na huko karibu, na nataka kusema ya kwamba namna hii. Isaac mtumishi atakuwa akikuja, hatutasema ni masaa gani, lakini itakuwa kaa surprise.
Ndio.
Tuta surprise nyinyi. Iko sawa?
Thank you. Thank you.
Uko karibu sana. Na ukirudi manyumbani usalamia watu.
Asante sana.
Juu mimi hapana endanisha na wewe. Mimi nakata mguu Longonot.
Sawa sawa sawa.
Mimi nakata mguu.
Asante sana. Unakata mguu?
Mimi napita Longonot, mimi hapana ingia gari.
Hiyo njia yote utapita mguu?
Ndapita mguu.
Wacha kustua mimi.
Mimi napita mguu.
Ulisema miguu, ulisema gari yako ni miguu.
Asante sana.
Gari yangu ni mguu. Hii.
Bas, wewe umebarikiwa. Wewe umebarikiwa.
Haki.
Wewe umebarikiwa.
Sana.
Unajua kuna mtu anatembea na wheelchair.
Ni ukweli.
Kuna mtu hana miguu.
Ni ukweli.
Kuna mtu anaona ukitafuta, ukilia hauna kiatu.
Ni ukweli.
Anashindwa unalia nini na yeye ni miguu hana.
Ni ukweli.
Kiatu unaweza pata, lakini miguu hauwezi ukapata.
Kuna kitu Isaac ameongea, akasema nini wewe umeshika? Mimi kitu naweza sema, mimi kitu naweza shika ni huduma hii ya Wanaivasha TV iinuke.
Yeah. Inuke.
Iinuke.
Kila mtu ako nacho cha kusaidia, anashare na wengine.
Asaidie, anashare na wengine, asupport hii huduma.
Yeah. Yeah, sababu hata hiyo neno ni mzuri sana. Hilo neno ni, watu wengi wanataka kubarikiwa mikono mitupu.
Na haiwezekani.
Na unajua haiwezi, obvious. Na jinsi ya kukaa.
Mimi naweza kuwa na ushuhuda kidogo. Mimi hiyo nilikuwa mimi ni mwanabiashara upande ile ya Narok. Na mimi ni mtu hustler na hustle na fanya fanya biashara kidogo kidogo. Lakini kuna mzee mmoja anaitwa Karanja wa Taarifa, ali advise mimi nilipookoka. Akaambia mimi, hauwezi enda, huwezi barikiwa mkono tupu. Kwa hii kazi lazima unapanda kitu ndivyo upate kazi yako iwe na faida.
Hiyo ni kweli. Lazima upande. Yes. Hata Bible inasema vizuri sana. Apandacho mtu,
Ndiye anavuna.
Hapo.
yeah, ndicho atakachovuna.
Na watazamaji, kuna mzee alisaidia mimi. Mimi nilipojijua, hii mzee alisaidia mimi sana sana sana, na Mungu abariki wewe.
Asante sana.
Hii mzee alifanya mimi maisha yangu nabadilika, ikakuwa mtu mwingine, mimi ikaokoka. Hii mzee.
Asante sana.
Ah, kumbe.
Mimi kitu ya ajabu imeshangaza mimi. Mimi kama ijokoka sikuwa najua iko kipawa ya mimi ya kuongea, mimi sikuwa naelewa chochote. Lakini imekuja kujua nitaenda mbali.
Kabisa, unajua ukianza, umeulizwa uko na nini? Sasa kile uko nacho, ukijua uko nacho unaambia Mungu niko na hii. Sasa na yeye anaingia.
Na wewe mchungaji, nauliza wewe.
Anatumia hiyo.
Haye, na hii maneno na nyamasanga tu naye na hii.
Lazima tuwapee neno ndio washike na waelewe.
Na unajua ulisaidia ule simba?
Kwa hivyo sasa Ole Shiba tumekuja ndio tushikane pamoja na tuendelee safari hii ya kutafuta uso wa Bwana.
Na unajua ulisaidia ule simba?
Asante, mimi najua.
Mimi nilikuwa mtu bure, mtu hakuna elewa na kila mtu, mtu ashukiwa anashukiwa na watu yao, mtu wenye hana laini, lakini hii mchungaji
Amekusaidia.
sana.
So wewe shikilia hapo na hiyo mambo itakuwa sawa. Sasa kwa sababu ya masaa nafikiria tumemaliza, si ni kweli?
Asante sana.
Karibu sana Waithaka.
Asante sana.
Karibu sana Ole Simba. Wewe ni mmoja wa wafanyikazi wetu hapa wa Naivasha TV.
Asante.
So tunashukuru sana. Kwa hivyo watazamaji wetu wa Naivasha TV, tumefikisha hapo siku ya leo, na mbarikiwe sana kwa kuwa pamoja na sisi, na muendelee kutufuata na Mungu atawabariki sana. Karibuni sana.